Bandari Mombasa imebuni kituo ambacho kitawezesha wanabiashara kushughulikia shehena zao kwa urahisi mno pasi ya kulazimika kuelekea katika idara nyinginezo husika za serikali. Kituo hicho sasa kitajumuisha idara zote pamoja na kando na kuwa na shughuli zitafanywa kielektroniki, hivyo basi wanabiashara wataweza kujua shughuli zao zimefikia wapi. Aidha, kituo hicho kitawezesha maafisa kujua idara inayozembea. Kituo hicho kitakachopunguza kumradhi muda ambao shehena hushughulikiwa kabla ya kuruhusiwa kutoka bandarini kitazinduliwa rasmi hapo kesho na Rais Uhuru Kenyatta katika bandari ya Mombasa.
Tumeleta ile kitu ambayo inaitwa single window, na ule mwenye mizigo sasa anaweza kuona ni wapi ambao makaratasi zake ziko kwenye system ya kutoa mizigo kwa port. Na pia tunaweza jua ni wapi ambao ni system gani ambao inatupatia shida.
Inajaribu kurahisisha kule kukagua kwa mizigo, iwe inafanywa kwa pamoja, sio shirika fulani inakuja kama KRA alafu baadaye KEBS, zote watakuwa wanafanya kazi kwa pamoja, na hiyo itarahisisha kazi.
One of the commitments that we're making in this charter is that we shall also align the processes and the activities of the private sector to take advantage of these efficiencies.
Na tunataka hii port charter ziko na levels ambao kila mtu anatakiwa kufikia kwa wakati ambao imesemekana kwa hiyo document. Kwa hivyo tutakuwa na pima na tunataka kuona ya kwamba tumesuluhisha kazi ya uchukuzi kutoka kwa port mpaka kwa mwenye mzigo iwe na haraka iwezekane.